Ninaitwa Chris Mauki, ni mtaalamu wa saikolojia pamoja na mahusiano, na vitu vingi ninavyovizungumza vinalenga kwenye saikolojia ya maeneo haya yote, ya familia, ya malezi, ya ndoa, ya mahusiano pamoja na ya mahusiano au ya maendeleo yako binafsi au personal development. Na kama huja subscribe channel hii, naomba nikukaribishe rasmi. Wewe ni mtu muhimu, yamkini unatazama video hii kwa mara ya kwanza kuwa katika platform hii. Kuna kitufe kimeandikwa subscribe, unaweza kukibonyeza. Ukikibonyeza hicho, kila wakati tunatoa somo jipya utakuwa wa kwanza kupata taarifa ili uweze kuliangalia hilo somo jinsi ambavyo linaweza likabadilisha maisha yako. Wengi walio katika familia hii ni watu wenye kupenda fikra chanya, wenye kupenda furaha za maisha yao, wenye kupenda ndoa na mahusiano yao, wenye kutaka kufurahia maisha na watu wenye purpose. Leo ninaomba nikufundishe somo ambalo liko katika category ya personal development au maendeleo yako binafsi, ambalo linasema mbinu 5 za kufurahia kile unachokifanya. Mbinu 5 za kufurahia kile unachokifanya. Bahati mbaya sana, tafiti zinasema 60% ya watu ulimwenguni hawafurahii vitu wanavyovifanya. 60% ya watu wanafanya vitu, wanakwenda ofisini asubuhi, wanapigana kazi, wanatoka jasho sana, wanarudi nyumbani wamechoka, wanalala wamechoka, lakini they are not happy with what they were doing. Na tafiti nyingi zimeonyesha watu wasiofurahia vile wanavyovifanya, watu waliokosa flow au ile hamu ya kuzama kwenye kile kitu wanachokifanya, kupotelea kabisa kwenye kile kitu wanachokifanya kwa furaha, wanakosa kuwa happy, wanakosa kuwa na furaha kubwa sana kwenye maisha. Yaani eneo kubwa sana la furaha kwenye maisha wanalipokosa na kulipoteza. Kwa hiyo ni vizuri sana hata wazazi kuwasaidia watoto wetu wanaposema nataka kusoma hichi, nataka kusema kile, ni vizuri kutafuta kitu ambacho kinamconnect na furaha yake. Mradi kitu hicho kiwe halali, kiwe cha kujenga, kisiwe cha kupoteza, ili aweze kuwa ni mtu mwenye furaha maishani. Bahati mbaya watu wengi they don't consider happiness kama ni factor, wana consider labda kazi au hela, hii kazi inanilipa, bila kujua kwamba ni kwa namna gani hilo jambo au hiyo kazi au hiyo task anazofanya inampa furaha. Mtafiti Csikszentmihalyi au Mihaly Csikszentmihalyi amezungumza, ameandika kitabu kinaitwa Flow. Mihaly Csikszentmihalyi ameandika kitabu kinaitwa Flow, namna ambavyo unaweza ukawa na furaha pale ambapo unafurahia kitu ambacho unaweza ukakifanya. Na ni science ya flow, ya kuweza kuzama na kufanya kile kitu kwa furaha kubwa kuliko kufanya vitu vingine. Sasa hii imenipa mbinu 5 za kukusaidia ili uweze kufurahia kile kitu unachokifanya. Mbinu ya kwanza, fahamu kwa kina kile unachokifanya. Make sure you have knowledge. Hakikisha unauelewa. Wako watu wengi sana wanapenda kuendesha gari, kuwa dereva, lakini hataki kusoma udereva. Anataka tu aletewe leseni, ahonge honge, apite pite, lakini hataki kufahamu kwa kina ule udereva. Wako wengi sana wanatamani kuwa wazungumzaji mbele ya watu, public speakers. Nimekuwa nikimenta watu wengi, lakini hatamani kusoma, hataki kununua kitabu, hataki kuattend kozi, hataki kwenda training, anataka tu awe kwa mchongo mchongo tu awe mzungumzaji mzuri. It's impossible. You will never be happy. You will never be happy in what you're doing kwa sababu huna knowledge. Ni vizuri utengeneze knowledge. Wanasema knowledge is power, lakini pia is not power mpaka iwe implemented, mpaka iwe kwenye practice, ndio inakuwa inatengeneza nguvu. Lakini ni vizuri uhakikishe unauelewa mzuri na ufahamu mzuri kwenye kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo kama unafanya kazi yoyote, hakikisha unaongeza ujuzi mara kwa mara kwenye hiyo kazi unayofanya. Itakusaidia kuwa na furaha kwenye kuifanya. Lakini mbinu ya pili, fahamu hicho kitu kinafanywaje. Now this is a concept of skills. Concept ya kwanza ilikuwa knowledge. Hii concept ya pili ni skill, yaani ujuzi, technical know-how. Fahamu ujuzi wa kufanya hicho kitu. Fahamu hicho kitu kinafanywaje, ni namna gani nzuri zaidi ya kufanya hicho kitu. Ni jambo moja kuwa na uelewa wa kuhusu kuzungumza mbele ya watu au kuzungumza kwenye hadhira. Ni jambo la pili kuwa na tools, kuwa na mbinu, kuwa na skills, kuwa na ujuzi wa namna gani. Na ndio maana wako wazungumzaji wengi, lakini mmoja anapendwa sana, mmoja anashawishi zaidi, ni kwa sababu ya zile skills. Lakini jambo la tatu, fahamu pale unapokifanya vizuri. Naomba niwaambie, unaweza kuwa wewe ni mwalimu, lakini unajua kabisa topic hii siifundishi vizuri sana wala si enjoy, lakini unapofika kwenye topic ya reproduction una flow vizuri, una kina vizuri, una mifano mizuri, kwa sababu unajijua kabisa mimi hili ndio eneo langu. Profesa mmoja alikuwa anatufundisha chuo kikuu, Mbonile, Profesa Mbonile alikuwa anasema unajimwambafy. Yaani unajua hili ni eneo lako la kujimwambafy. Yaani ni eneo lako la wewe ni guru kwenye maeneo haya. Ndio mengine unayafanya, ndio unayafanya vizuri, lakini hili ninalifanya vizuri sana. Fahamu kile kitu ambacho unakifanya very very well. Mimi niliko hapa Chris Mauki, najua maeneo yangu. Yako maeneo mengi sana watu wanaona niko vizuri na wananisifia, lakini najua kabisa kuna eneo nikikatiza, kuna eneo nikipewa samaki amerushwa baharini, ninakuwa very much good kwa sababu ninafahamu eneo ninalofanya vizuri zaidi. And this makes me very very happy. Mbinu ya nne, fahamu changamoto za hicho kitu. Usifahamu tu uzuri wake, usifahamu tu unapofanya vizuri, usifahamu tu ujuzi kama skills, usifahamu tu knowledge, fahamu changamoto pia. Ni changamoto gani zilizoko huko na utazikwepakwepa vipi hizo changamoto, utakabilianaje na hizo changamoto, utazimudu vipi hizo changamoto. The more unavyozimudu zile changamoto na kuzilearn zile changamoto za ile eneo, the more unaongeza experience katika kile kitu. The more unavyoongeza experience katika kile kitu, the more confidence yako inaongezeka and you become a master of what you're doing and you become more happy and happiest person. Ya mbinu ya tano na ya mwisho, epuka vitu vinavyokuondolea focus. Wakati kama ukitaka kuwa na furaha na kitu unachokifanya, unataka kuwa na furaha na udereva wako, unataka kuwa na furaha na ualimu wako, unataka kuwa na furaha na wewe kushauri watu kama counselor, unataka kuwa furaha na ufundishaji wako kama lecturer, unataka kuwa na furaha na udaktari wako, unataka kuwa na furaha na kazi yako ya kuchimba madini, epuka vitu ambavyo vinakudistract. Anything that distracts you, anything that leaves you, takes you away from your focus, epuka, kwa sababu focus ni mojawapo ya kitu kinachotupa flow according to Mihaly Csikszentmihalyi. Ni vitu vinavyotupa flow. Focus, una focus, unaweka moyo wako pale, akili yako pale, energy yako pale. Sasa kuna watu wengine wanajua kabisa mimi nikifanya kitu akatokea mwanamke nakuwa distracted. Epuka. Mimi nikifanya kitu nikatokea sina hela au mtu akanipa hela ninakuwa distracted. Epuka. Mwingine anasema mimi nikifanya kitu nikaona chakula maeneo hayo nakuwa distracted. Epuka vitu vinavyokufanya uwe distracted ili uweze kufocus. Mambo haya matano yatakusaidia kuwa na furaha kwenye kitu unachokifanya. Naomba kabla sijamaliza nikusaidie. Ukiwa na furaha kwenye kitu chochote unachokifanya, utakifanya kwa faida kubwa, utakifanya kwa jitihada kubwa, utakifanya kwa ufanisi mkubwa, utakifanya kwa commitment kubwa, utakifanya kwa discipline kubwa, na productivity yake itakuwa kubwa. Ni rahisi wewe kupandishwa cheo, ni rahisi wewe kuongezewa mshahara, ni rahisi wewe kukua na kugrow zaidi, ni rahisi kubadilisha nyakati zako katika maisha yako kwa sababu you are very good in what you're doing. Naitwa Chris Mauki.